Sasa hili halijatufurahisha hata kidogo, hili halijatupendeza hata kidogo. Haya madarasa ukiangalia fedha ambayo serikali imeleta, maana yake inajumlisha na mabweni ndani yake, si ndio mwalimu? Na mabweni hayajajengwa, si ndio? Hayajakamilika, lakini yamejengwa. Sasa ukiangalia maeneo mengine tunayopita, fedha iliyotolewa kila kitu kimekamilika na chenchi imebaki, lakini huku kwetu kila fedha iliyotolewa haibaki tena. Hapa angalau kumebaki 3,000, lakini bado tunaomba tena milioni 650. Kwani tumieni 3,000 iliyobaki, kwa sababu hela zinaletwa kwa ujenzi. Nyinyi mabakisha 3,000 ya nini? Au hakuna kifaa cha shilingi 3,000 mnachokihitaji? CCM oye! Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, utafiti niliofanya hapa shule, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukiangalia dokumenti zote kwa manunuzi huwezi kumkamata mtu hapa. Lakini TAKUKURU jinsi walivyosomea kazi yao na walivyo mahodari, umeona wameanza kugundua kitu kwamba wale ambao wamesupply vitu hapa wamefuatilia kwamba hakuna, lakini ukiangalia kwenye dokumenti kila kitu kimekaa sawa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama kuna kampuni fulani, ina maana huyo mtu wa afisa manunuzi lazima akatengeza muhuri yeye mwenyewe ya kampuni zote tatu. Maana yake ameshindanisha, kwa sababu hoja kwanza katika manunuzi lazima ushindanishe. Kwa hiyo akatengeza mihuri yeye mwenyewe, ameshindanisha watu yeye mwenyewe na akatoa tenda yeye mwenyewe. Huu ni uhuni uliopitiliza. Kwa Pangani, ndugu zangu, naomba niseme kwa kinywa kipana, hatuwezi kukubali. Kwa mkoa wa Tanga hatuwezi kukubali. Maana hata serikali, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Elimu na wengine, na hata Waziri wa Fedha atatushangaa watu wa Pangani, kwa sababu miradi kama hii haijengwi Pangani peke yake, ndugu zangu. Miradi kama hii inajengwa sehemu nyingi katika nchi yetu. Kwa hiyo hata wahusika wenyewe wanatoa fedha huko wanajiuliza, fedha hizi tumepeleka Tabora zimeweza kutosha kujenga sekondari kama hii Tabora? Fedha hizi tumepeleka Shinyanga zimejenga sekondari kama hii Shinyanga. Fedha hizi tumepeleka Mwanza zimejenga sekondari kama hizi Mwanza. Kwa nini Pangani peke yake? Haiwezekani ndugu zangu, haiwezekani. Sementi ambayo mifuko 2,000 msishushe mchana, mwakuja kuishusha usiku. Maana yake ni nini? Maana yake ni upigaji tu. Kama kumeamua kuleta sementi mifuko 200, patashusha mifuko 600 tu. 1400 haishushwi, ndio wenyewe cha kufanya. Lakini hapa ukiwasikiza watu mmoja mmoja katika wananchi wa maeneo haya, wakwambia hapa tumepata nondo nyingi sana. Mimi natafuta ushahidi wangu kimya kimya, na nami nitapata mtu mmoja mmoja akiniambia hapa bwana, nondo tumepata, sementi tumepata kutoka kwenye shule hii. Ndugu zangu, tutachukua hatua kali kwa wanaostahiki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.